Ujenzi wa bwawa la maji kwa ajili ya umwagiliaji katika kata ya Membe wilayani Chamwino umetajwa kuwa mkombozi kwa wakulima na wafugaji wa eneo hilo. Taarifa hii inaletwa kwako na mwandishi wetu Mindi Joseph.
Bwawa hilo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 12 pamoja na kutumika katika shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Pia litakuwa na miundombinu ya kunyweshea mifugo. Taswira ya Habari imezungumza na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde na amesema bwawa hilo litakuwa na manufaa ambayo yatakwenda kubadilisha maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii.
Na nataka kuamini kwamba mradi huu utakuwa ni kati ya miradi bora ambayo itakuwa imepitia katika mikono yako na udumu katika miaka mingi na wananchi waweze kunufaika nayo. Ujenzi wa bwawa hili ambalo litakuwa mkombozi mkubwa sana kwa wakulima katika mkoa wetu wa Dodoma, hususan wilaya ya Chamwino, na tunaamini kabisa kwamba manufaa ambayo yatapatikana hapa yatakwenda kubadilisha maisha ya wananchi wa wilaya ya Chamwino kiuchumi na kijamii, kwa sababu shughuli za uchumi na ufugaji zitafanyika kirahisi kutokana na uwepo wa maji ambayo yatapatikana hapa, lakini pia kijamii, kwa maana ya maji kwa ajili ya huduma mbalimbali hasa katika matumizi ya nyumbani pia yatapatikana hapa. Lakini sambamba na hivyo pia tunategemea kwa baadaye eneo hili, kwa sababu itakuwa ni kati ya maeneo ambayo yanaweza pia yakashawishi utalii wa ndani. Mradi huu ni wa wananchi wa wilaya ya Chamwino, unawahusu, unagusa maisha yenu. Mkiufanya mradi wa serikali kwamba hauwahusu, haiwezi kuwa sawa sawa. Ninyi ni sehemu ya hili jambo, kwa sababu kinachofanyika hapa sio kwa ajili ya mtu mwingine yote, ni kwa ajili ya wananchi wa eneo hili.
Ujenzi huo wa bwawa unaonesha kuwa nchi imejiandaa vyema kuhimili na kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi.
Katika kuhakikisha ya kwamba nchi yetu ya Tanzania tunajiandaa vyema na mabadiliko ya tabia nchi na hasa kuwa na uwezo wa kuhifadhi maji na kuwawezesha wananchi wetu kufanya shughuli za kilimo na mifugo kwa njia rahisi zaidi, ambayo pia itaongeza tija katika uzalishaji wa sekta hizi.
Wananchi wilayani humo hususan kata ya Membe wamehimizwa kutoa ushirikiano kwa mkandarasi, kwani mradi huo utakwenda kubadilisha maisha yao. Mindi Joseph, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.